Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu tena katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi na mwokozi wetu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo kukuletea mfululizo wa somo linalohusu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hili linakuja baada ya somo tulilokuwa nalo mwanzo la kuhusu kujua wakati, kukomboa wakati, unyakuo na baada ya unyakuo. Sasa nimeona itafaa tuwe na mwendelezo unaohusiana nini basi kifanyike baada ya kueleza hayo yote yanayokuja kupata ulimwengu. Nitaanza na somo letu au mstari wa kukumbuka ambao ni wa muhimu sana, ambao una muunganiko na hilo katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13, nitasoma mstari wa 14 na wa 15, ambapo tutakuwa na ufunguzi mzuri wa somo letu. Kwa nini ni muhimu tujifunze sasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, baada ya kuona mambo mengi yanayohusu siku zetu na kwamba tuko mwishoni. Basi ni muhimu sana kufuatilia hili ili tuweze kuwa waabuduo halisi. Katika Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 14 na 15 nitasoma hapa. Biblia inasema, kwa maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo inayoliungama jina lake. Ndugu mpendwa, kwa sababu maandiko yanaonyesha wazi kwamba hapa duniani sisi tunapita, hatuna mji udumuo. Manake miili yetu ni mji haudumu. Manake miji yetu tunayokaa kama Dodoma na mingine haidumu. Dunia yetu haidumu. Na kwa sababu hiyo basi Biblia inasema kwa kuwa hatuna mji udumuo hapa duniani, lakini tunautafuta mji udumuo ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la mdomo linaloungama jina lake. Tunda la midomo ni nini? Yaani ni yale maneno mazuri yanayotoka moyoni, yanayoeleza sifa za Mungu, yanayoonyesha shukurani mbele za Mungu, yanayoonyesha utii, yanayoonyesha unyenyekevu kwa Mungu. Hilo ndio tunda la midomo. Watu wengi wamefikiri labda kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kumsifu labda ni zile nyimbo tu ambazo wanaziimba kwa mpangilio mzuri, wakiwa na vyombo, wakiwa na sauti, wamezipanga vizuri. Sawa kabisa, hiyo ni sahihi, lakini ni sehemu tu. Kuimba na kunyosha mikono na kupiga magoti na kusujudu, hayo yote ni mambo ambayo yako katika kuabudu na kusifu, lakini hayo peke yake hayatoshi. Ndiyo maana leo utajifunza kwa habari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maana ibada hiyo ya kuimba na kusifu na kuinua mikono na kupiga makofi na kupiga magoti na kusujudu, isipotoka katika moyo, isipokuwa ni sehemu ya maisha yako, hayo yatakuwa ni bure tu. Na Biblia inasema yanapofanyika hayo, yaani nyimbo na ibada zingine zingine, Mungu kama hazitoki moyoni anaziita ni kelele. Kama anavyosema sehemu mbalimbali katika maandiko, anasema niondoleni kelele za nyimbo zenu, kelele za vinanda vyenu, sitaki kuzisikia. Na katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, mtumishi wa Mungu alisema, Bwana Yesu alisema, enenda kwa watu hawa uwaambie, maana wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Sasa leo tutajifunza habari za kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nini maana ya ibada basi? Ibada ni tendo la kuonesha upendo na heshima na utii kwa Mungu, kutambua na kusherehekea nguvu yake na ukamilifu wake. Kwa hiyo kuabudu lazima kutoke moyoni, alafu kuje kuoneshwa kwa nje kwa njia ya maneno au nyimbo ambazo zitakuwa zimetoka moyoni, zinazoonyesha upendo wako kwa Mungu, zinazoonyesha heshima yako kwa Mungu, utii wako kwa Mungu na kwa neno lake, na kutambua na kusherehekea nguvu yake na ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwanza kabisa nieleze kusudi la kuwepo kwetu duniani na kusudi la kuwepo kwa kanisa duniani. Kanisa liko duniani kwa makusudi makuu matatu. Kusudi la kwanza la kanisa kuwepo duniani ni kumhudumia Bwana au ni kumtumikia Bwana, ni kufanya kazi ya Bwana. Ndilo kusudi namba moja ambalo Mungu ametuweka duniani au ameliweka kanisa lake hapa duniani. Jambo la kwanza ni kumhudumia Bwana. Tunaposema kumhudumia Bwana tunamaanisha nini? Ni ile nililosoma katika Waebrania kwamba kwa kuwa hapa hatuna mji udumuo, kwa kuwa tunaongojea mji mwingine unaokuja, basi na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo, tunda la midomo inayoliungama jina la Yesu. Manake midomo yetu inapaswa kumsifu Mungu, inapaswa kumtukuza Mungu, inapaswa kumuonyesha Mungu jinsi tunavyompenda toka ndani ya mioyo yetu. Inapaswa kumuonyesha Mungu jinsi ambavyo tunamtii, tunamnyenyekea na tunaheshimu neno lake. Ibada hii sasa inatakiwa itoke moyoni, kabla hujaimba kwa nje, kabla hujatamka maneno ya kumsifu Mungu kwa nje, lazima kwanza maisha yako yawe yamejaa hayo. Maisha yako yawe yamejaa upendo kwa Mungu. Maisha yako yawe yamejaa utii kwa Mungu. Maisha yako yawe yamejaa unyenyekevu kwa Mungu, kama anavyosema katika kitabu cha Isaya sura 66, anasema yote haya mimi ndiyo niliyoyafanya, lakini nitamwangalia mtu huyu aliye mnyenyekevu, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Kwa hiyo ibada inatakiwa ianze moyoni, iwe ni maisha yako, sio kusubiria kanisani, sio kusubiria wakati maalum unapoingia na wenzako kuabudu ndio unasema unamwabudu Mungu. Kwa hiyo lazima ibada ya kweli ihusishe maisha yako. Kwa hiyo maisha yako yanatakiwa yawe yamejaa ibada kila mahali, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa kanisani, mahali popote unatakiwa uwe unamwabudu Mungu. Roho yako, maisha yako, uwe unampenda Mungu, kama anavyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na mstari wa 4, anasema sikia ee Israeli, Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja tu, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tumpende yeye kwa kutumia akili yetu, kwa kutumia mioyo yetu, kwa kutumia nguvu zetu, kwa kila kitu tulicho nacho tunatakiwa kumpenda Mungu. Kama alivyosema Musa wakati anatoka Misri na watu wake, akasema hatutaacha hata ukwato nyuma, tutakwenda kumtumikia Mungu na vitu vyetu vyote. Kwa maana mtu anayempenda Mungu anampenda Mungu katika vyote. Ndio maana hapa anasema kwa nguvu zako, kwa roho yako, kwa akili zako, kwa mali zako, kwa kila kitu. Kwa sababu ukimpenda Mungu nusu nusu, Mungu hataona kuwa unampenda yeye. Lazima tumpende Mungu toka ndani ya mioyo yetu. Ndiyo Mungu anasema anatafuta watu kama hao wanaomwabudu katika roho na kweli. Na hii sio lazima mtu asubiri kuingia hekaluni. Maana tunaona pale Wasamaria, ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari kuanzia 20 hadi 24, Biblia inaongea habari yule mama Msamaria akamwambia Yesu, Bwana, baba zetu waliabudu katika mlima ule, na ninyi Wayahudi mnasema huko Yerusalemu ndio mahali patupasapo kuabudia. Lakini Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa yaja nayo sasa imekwisha kufika, ya kwamba waabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ana kazi ya kuwatafuta watu wamwabudu. Angalia, mtu anapookoka, mtu anahubiriwa injili kule, lakini kazi ya Mungu kuipeleka injili maana yake ni kuwaleta wale watu kwake ili waweze kumwabudu yeye.
ili waachane na shetani, waachane na mambo mengine, waachane na ibada za sanamu, waachane na miungu mingine, waweze kuja kwa Yesu ili wamwabudu yeye. Ndivyo Mungu kiu yake ni kuwasogeza watu kwake ili wamwabudu yeye katika roho na kweli. Shauku ya Mungu toka mwanzo, Mungu anapenda ushirikiano na mwanadamu. Mungu anapenda kuhusiana na mwanadamu kwa karibu. Ndio maana toka baba yetu Adamu alipokuwa katika bustani ya Edeni, Mungu alikuwa akimtembelea Adamu na Eva na kuongea nao kila siku wakati wa jua kupunga, kwa sababu Mungu anapenda kushirikiana na mwanadamu. Maana hata katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Mungu anapenda kuwa na mahusiano na wanadamu. Tunapokuwa karibu naye, Mungu anapenda kuzungumza nasi. Mungu anapenda tuwe na mahusiano mazuri naye. Kwa hiyo Baba kazi kubwa anatutafuta sasa tuweze kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kanisa lipo duniani au wewe uko duniani ni kwanza uweze kumhudumia Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Ndio maana Mungu anatafuta watu wamtafute yeye kwanza kabla ya vitu vingine. Ndio maana anasema mahali fulani kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo Mungu anapenda watu wamwabudu. Mungu anapenda watu wamtumikie yeye. Jambo la pili ambalo Mungu ametuweka duniani ambalo tunapaswa kulifanya ni kanisa kuhudumiana lenyewe kwa lenyewe. Mungu ametuweka kanisa kama viungo ili tuweze kuhudumiana. Ukisoma vizuri kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12, sura yote ile utakutana Mungu alivyotuweka katika kanisa kwa ajili ya kuhudumiana. Na ukisoma Warumi pia sura ya 12 vile vile utakutana kwamba Mungu ametufanya sisi kama viungo tuweze kuhudumiana. Kila mtu amepewa karama yake na kila karama ina kazi maalumu, ni ya muhimu kwa ajili ya kumsaidia mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu kanisani ambaye aliwekwa wa kukaa tu. Hakuna mtu kanisani ambaye aliwekwa, aliokolewa ili awe anakaa peke yake. Kila mtu kanisani ana kazi ya kufanya. Mungu ameweka karama na vipawa mbalimbali ili tuweze kuhudumiana. Biblia inasema kuna watu wengine wamepewa huduma, wamepewa karama za masaidiano, karama za kusaidia wengine. Wengine wamepewa karama za kusimamia, wanatakiwa wasimamie kwa bidii. Wengine wamepewa karama za kukarimu, waweze kukarimu wakijitahidi kukarimu. Wengine wamepewa karama mbalimbali za maonyo, karama mbalimbali za mafundisho, karama mbalimbali za kutafsiri lugha, karama mbalimbali za kupambanua roho, karama mbalimbali za imani, za kuponya. Ziko karama nyingi ambazo Mungu ameziweka katika kanisa ili kanisa liweze kuhudumiana. Hilo ni jambo la pili ambalo kanisa lipo duniani. Lakini jambo la tatu ambalo kanisa liko duniani ni kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu. Yesu alisema kanisa, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ya ulimwengu inahitajika. Bila chumvi ulimwengu utachafuka, utaharibika kabisa. Kwa hiyo kanisa lipo kama chumvi ya ulimwengu, lakini pia kama taa ya ulimwengu. Maana bila taa watu wataenenda katika giza.